Wakati serikali ikitaraji kuendesha mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa miezi michache ijayo mwaka huu, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Njombe imeonya wanasiasa watakaojiingiza kwenye vitendo vya utoaji wa rushwa. Mbele ya vyombo vya habari, kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Njombe Kasimu Ephraim, wakati akiwasilisha taarifa ya utendaji kazi miezi mitatu ya Oktoba hadi Disemba, amesema wanasiasa watakaotafuta madaraka kwa rushwa hawataachwa salama. Vyama vya siasa ndivyo vinavyohusika katika michakato ya uchaguzi mbalimbali ambavyo vinatuhumiwa kupitia wanasiasa wao kujihusisha na vitendo hivyo. Katibu wa siasa na uenezi CCM mkoa wa Njombe Josiah Ruoga amesema chama chao kina kanuni na taratibu za kuwashughulikia wale wote wanaotoa rushwa ili wachaguliwe. Hata hivyo, tumeweza kuzungumza na Reginald Danda, mwenyekiti wa Chadema jimbo la Njombe mjini, ambaye ameitaka TAKUKURU kuendelea kufanya kazi yake ipasavyo ili kuhakikisha vitendo hivyo vinatokomezwa nchini.
Hizi harakati kama watu tunasikia hizi kwenye vyombo na wananchi wanasema ni kipindi kizuri cha kuweka kucollect details za wanachama wenu wanaogombea. Moja wapo sifa ambao kwa mujibu najua baadhi ya kanuni za chama, mtu wa namna hii kwa sababu ni mwiko, ni moja wapo kumuondoa. Ni kishauri sana ni kumuondoa. Anadhalilisha chama na anadhalilisha nyie viongozi kwamba hamsimamii maadili ya chama. Kwa hiyo kama mnajua ni mwanachama huyu ana mwelekeo huo na mnaona kuna taarifa zinaelekea hizi, tunaomba sana viongozi wa chama, tusiache mtu akatanish image, akaribu image ya chama. Chukueni hatua kwa mujibu wa kanuni za chama, lakini tuombe kwamba wananchi, kwa sababu bado labda kampeni za chini kwa chini, lakini kama anafikia mahali amegombea na anaomba rushwa, tunaomba pia wananchi mtupe taarifa kwa maana hiyo. Lakini tuombeni sana viongozi wa vyama, chama chote cha siasa, kama kuna ndani ya wanachama wenu na haya sio maadili ya chama, mnaomba yameanza zoezi hili, ni aibu na anatia aibu nyewe viongozi. Kwanza ni kuwadharau viongozi wa chama, kama ni wilaya ni mkoa, anawadharau kama naweza kama kwa atanifanya nini. Kama kiongozi mwanachama wa chama chochote kile, kama unajua kinachokifanya ni kinyume na maadili, acha. Lakini tunasema hivi viongozi, kama mnaona mwenendo huu upo, kemeni watu wenu, kaeni vikao bandani, na tunaomba viongozi wa vyama mnapofikia kuelekea uchaguzi, mkawa na mkutano sasa, tunaalika TAKUKURU, tutashukuru sana, ili tuongee na wanachama wenu wale wale ambao na hizi na sisi tuwape hitimisho, ili siku kama inatokea tusilaumiane. Kwa hiyo tutaendelea kutoa elimu kiongozi, ni ndugu yangu, kwa wananchi, na tunahimiza wananchi tuache rushwa, na tunaambia wananchi sasa hivi tuna simu, unapoona kuna kitendo kinafanyika huna namna, kama ni kama unapiga simu alafu rekodi kile anachokwambia, hata kama ni barabarani, mbona kuna waandishi wa taarifa zilikuwa zinarushwa, piga picha na unavyojua, rekodi anachokisema. Hata ukimwambia RPC, hebu angalia hii clip hii ikoje hii LATRA, hebu mkuu wa LATRA, hebu angalia hii ikoje, huyu ni nani, hebu sikiza kinachosemwa. Kwa hiyo tuombe wananchi, kutokana na makuzo ya teknolojia, tutumie pia hata vifaa tulivyonavyo. Kama una simu record, inasaidia sana. Kama ni mwingine anakuambia rushwa, niingizie kwenye simu yangu, excellent excellent, lakini toa ushirikiano. Tunachohimiza ni kwamba msitoe rushwa, lakini ukiona mtu ana mwenendo anakudai rushwa, kama kuna uwezekano record, kama kuna uwezekano piga na picha, inasaidia kusaidia sisi kuchukua hatua za haraka kuzuia hali hiyo.
Kwa sisi tunapoelekea kwenye uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, yaani uchaguzi wa serikali za mitaa, tumewaelekeza wenzetu wanaofanya uteuzi kwenye ngazi za wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa mitaa na serikali za mitaa, ujumbe wa serikali za mitaa. Tumewaelekeza wenzetu wahakikishe kwamba wanafuata utaratibu wa chama, lakini wanamteua mtu ambaye ana maadili mema ili aende kuwatumikia Watanzania vizuri. Na sisi Chama cha Mapinduzi tunajua kazi tunayotaka kuwafanyia Watanzania. Kwa hiyo tunaendelea kuwaomba viongozi wetu wa chini, ambako ngazi za wenye viti wa vijiji, vitongoji na mitaa wanaofanya uteuzi, wanahakikisha wanapata viongozi waamini wanachama ambao ni waaminifu na wako tayari kuwahudumia Watanzania. Lakini pia sisi kama kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya mkoa tumegawana maeneo kuhakikisha kwamba tunafuatilia mwenendo mzima wa kupata viongozi ndani ya chama kwenda kugombea serikalini. Kwanza, lakini kwa wale ambao wameanza harakati za kugombea nafasi fulani mapema kwenye serikali za mitaa, lakini pia uchaguzi mkuu 2025. Sisi Chama cha Mapinduzi tuna utaratibu, tuna Tuna vikao na miongozo inayotukataza kuharibu sifa ya mgombea, ya kiongozi ambaye yuko madarakani kwa kujinadi wewe kwamba utaenda kuwa mgombea. Kwa hiyo tu ukifanya hivyo ndani ya Chama cha Mapinduzi unajiondolea sifa pia ya kuwa mgombea na kuteuliwa ndani ya chama. Kwa hiyo niwaase tu wale ambao wanatangaza majina, wanasema wao wanakwenda kugombea nafasi fulani hasa za ubunge, udiwani, kabla ya wakati, wanajiondolea sifa ndani ya chama, na ikibainika kwamba wewe umehusika na ushahidi ukipatikana kwamba wewe umehusika kujitangaza jina kabla ya muda, unajiondolea sifa ya kuwa mgombea ndani ya chama. Ni sifa, ni kigezo mojawapo kinaweza kuondolea sifa kwa mgombea.
Karibu sana.
Asante. Kwa jina naitwa Reginald Joseph Danda, mwenyekiti wa Chadema jimbo la Njombe mjini. Kwa ujumla wake rushwa ni jambo moja baya sana kwa kila kitu. Kila kitu ukiingia kwenye rushwa mambo yote yanaharibika. Huwezi kupata haki yako, huwezi kupata kiongozi mzuri, huwezi kupata mali yako. Unaweza ukadhulumiwa mali yako kwa sababu tu kuna mazingira yani ya rushwa. Kwa hiyo rushwa kwa ujumla wake ni jambo moja baya, na jamii yoyote inayoingia kwenye rushwa inadumaza maendeleo ya nchi na ya wananchi. Wito ni kukataa rushwa. Kila mmoja ajue anapopokea rushwa anajihujumu yeye, uzao wake na familia zake, na anachelewesha maendeleo ya kwake. Kwa hiyo wito wangu wa Tanzania, wana Chadema, ni kukataa rushwa.
Unafikiri nini kifanyike kwa upande wa TAKUKURU katika kupambana na hii vita ya rushwa?
TAKUKURU kuna kazi wanatakiwa kufanya zaidi. Yaani ukiangalia mimi kama upinzani, kwa sababu nimepita pita na kuona mazingira namna TAKUKURU wanavyofanya kazi, unapokwenda kugonga kuelekea serikali tawala imefanya mazingira hayo ya rushwa, maamuzi wanakwenda kufika nayo mwishoni, TAKUKURU bado wana kazi ya kufanya. Ndani ya chama ukishaingia kwenye rushwa, sisi hatuna mjadala sana, unaondoka, hatukuhitaji kabisa.
Vibaya mno. Yaani kwa mfano kwa mimi kama mimi naweza nikasema ni mhanga. Kwa sababu mtu unaposema kwamba juu ya elimu ya hawa wapiga kura na hawa viongozi, elimu ikue kulingana na hali yenyewe ilivyo.